Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojili kunako anga la magazetini, kunako vichwa vya habari kwenye habari za kitaifa na kimataifa. Na hapa ninaona magazeti. Funga mlango, funga mlango, funga. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tarehe 13 ya mwezi wa 8 asubuhi ya leo magazetini. Nahodha wako ni yule yule Rama Handana Finest, nikihitaji kukujuza kile ambacho kimejiri kunako anga za vichwa mbalimbali vya magazeti kwa habari za kitaifa na kimataifa zaidi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, na wenyewe kunako vichwa vyao vya habari wameandika kwa staili gani? Kichwa kikubwa ambacho kimekozwa kwa maandishi meusi kinasema presha juu udiwani CCM, presha juu udiwani CCM, masikio ya watiania wapambe wao yaelekezwa kwenye halmashauri za mkoa kupata wagombea katika kata 3960. Hii ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi, namna ambavyo na wenyewe wameamua kuandika. Lakini pia habari kubwa nyingine nasema Chauma CCK waagiza dimbani INEC. Chauma CCK waagiza waingia dimbani INEC. Ni habari na yenyewe pia sambamba katika ukurasa huo wa 4 ambayo inapatikana na hii ambayo inasema ZEC ACT zimeumana kura ya mapema. ZEC ACT zimeumana kura ya mapema. Hii habari unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi kwa upande na wenyewe jinsi ambavyo wameamua kuicharanga kwa namna yao, jinsi ambavyo imeweza kudadavuliwa ukurasa wa pili. Habari hii unapata undani wake zaidi. Lakini nikimaliza na habari mbili za mwisho kunako gazeti hili la Mwananchi zinasema wino wa furaha maumivu siku 22,827 za Ndugai duniani. Wino wa furaha maumivu siku 22,827 za Ndugai duniani. Ukurasa wa 14 iko habari yake jinsi ambavyo imeandikwa. Lakini pia habari nyingine nasema mashahidi kesi ya pili ya Lissu nao kufichwa. Mashahidi kesi ya pili ya Lissu nao kufichwa. Habari pia sambamba unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, namna ambavyo wenyewe wameamua kuandika kwa staili yao. Mimi naondoka hapo na kuja kujuza gazeti lingine la Nipashe Mwanga Jamii, namna ambavyo na wenyewe wameamua kucharanga habari zao. Habari kubwa inasema kesi ya Lissu ngoma nzito. Kesi ya Lissu ngoma nzito. Habari hii unaipata ukurasa wa pili, lakini kwa ufupi kabisa imesema mahakama kuu ya bariki mashahidi wa siri yatoa angalizo. Yes, yatoa angalizo mshtakiwa kunyimwa haki. Mahakama kuu ya bariki mashahidi wa siri yatoa angalizo mshtakiwa kunyimwa haki. Ni ukurasa wa pili, iko ndani wa habari hiyo. Mkuu wa mkoa ya mkuta mazito ya hospitalini. Mkuu wa mkoa ya mkuta mazito ya hospitalini alijifanya raia wa kawaida asitoe alijifanya raia wa kawaida asotea tiba saa 3 uchunguzi kurindima kwa matibabu. Hii ni habari ambayo inaipata ukurasa wa 4, jinsi ambavyo mkuu wa mkoa huyo alifanya raia wa kawaida na matokeo yake akasota masaa 3 kwenye kuipata huduma. Wanaosaka urais wa jinadi kwa makazi na katiba. Ukurasa wa 3 pia utapata undani wa habari hiyo. TUCTA wateta na Samia wampigia kofi jambo lao. Ukurasa wa 4 pia utapata na undani wa habari hiyo mpaka ukurasa wa inaanzia ukurasa wa pili mpaka wa 4 imeweza kuandikwa hivyo. Mchakato waanza kupata mgombea mrithi wa Ndugai, ukurasa wa 4 pia iko habari hiyo imeandikwa hivyo. Zeki ajipanga tena kwa kura ya mapema, ukurasa wa ngapi hii? Ni ukurasa wa 7, utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoke hapo na kuletea mkononi kwako kabisa, mezani kwangu ni magazeti ambayo yale yanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Na hapa nakuja kukuletea gazeti la Mwana Sports. Mwana Sports wao habari zao kubwa zinasemaje? Kwambia jeuri ya Yanga dau la kishua laibeba, Lomalisa aitabiria makubwa. Jeuri ya Yanga, Dau la kishua la ibeba Lomalisa itabiria makubwa. Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Haya, CR7 afanya ukweli kwa Georgina. Hii ni baada ya kumvisha pete ya uchumba. Fadlu Davids ashikilia faili la Mkongo. Fadlu Davids ashikilia faili la Mkongo. Huyu ni yule Khadim Diaw ambao wanamhitaji kwa udi na uvumba. Ibenge aunda ukuta wa chuma. Ibenge aunda ukuta wa chuma Azam FC. Mwanasports wao kwa habari zao kubwa wameziandika hivyo, lakini habari ambazo unapata kuanzia ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 8 unaweza kupata undani wa habari hizo za kimichezo jinsi ambavyo wameweza kuzidadavua kwa namna yao. Lakini mimi naondoka hapa pia nikikuletea mkononi kwako ni gazeti la Wamachinga Sports. Wao katika habari zao kubwa wameandika hivyo, anakuambia Baraza ataka nyota Pamba Jiji wajitambue. Baraza ataka nyota Pamba Jiji wajitambue. Sowah aanza kutupia Misri. Jonathan Sowah aanza kutupia Misri. Na ushangiliaji wake bana ni ule ule kama wa Meddie Kagere, anaziba jicho moja hivi. Jonathan Sowah amekuja na mpya pale Msimbazi. Haya, Balla Conte awakosha mashabiki Young Africans. Balla Conte awakosha mashabiki Young Africans. CAF yapitisha mpaka New Amaan Complex. CAF yapitisha mpaka kumradhi jamani. CAF yapitisha Mkapa New Amaan Complex kwa matumizi ya mashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2025-26. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada, na odha wako yule yule kabisa, naitwa Rama Handani Finance mjini sina shamba. Nyuma ya kamera alisimama mtumbadi Ernest Singano hakikisha engo zinakuwa sawa. Tukutane tena wasaa mwingine kwa habari kemkem kama hizi. Bye bye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.